Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika, ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu, ndugu Muislam aliyekuwa mbele yako, ndugu yako Sheikh Muhammad Yusuf Mwerekwa, ni mjumbe idara ya elimu Mahakama ya Kadhi Taifa. Ndugu yangu katika iman, kama ambavyo imekuwa desturi kwetu sisi hutafuta siku hadi siku tukawa tumetengeneza meza hii kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali zinazohusu elimu yetu ya dini. Lengo na madhumuni ni kutengeneza mustakbali uliokuwa mzuri kwa maslahi yako Muislam, kwa maslahi ya jamii yetu ya Kiislam, kwa maslahi ya jamii yetu ya kibinadamu, hasa katika kuyaendea maagizo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo, ndugu yangu katika imani, kipindi hiki kilichotukusanya katika siku hii yetu ya leo inazungumzia kitu kinachoitwa Ghurbatul Islam. Ghurbatul Islami ni neno la Kiarabu tuliloliazima na kuliweka katika mada yetu hii ya leo. Lengo kubwa tukiashiria kwamba ugeni wa Uislamu. Ndugu yangu katika imani, sisi tukisema ugeni wa Uislamu hatumaanishi kwamba Uislamu umeanza leo, hatumaanishi kwamba Uislamu umeanza jana. Hapana, bali tunanukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno aliyoyasema miaka 1400 na iliyopita nyuma huko. Siku moja aliwahi kusema katika hadithi iliyoelezwa na bwana mmoja as-sahabiyul jalil anaitwa Abdullah ibn Sakhari ad-Dausi, lakini wengine wanamjua bwana huyu kwa jina la Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi, na wengine humjua kwa jina maarufu sana na mashuhur, anaitwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Bwana huyu ametunukulia maneno akiyatoa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanayosema, bada al-islamu ghariba wa sayaudu kama badaa ghariba fatuba lilghuraba. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, bada al-islamu ghariba, umeanza na huko ulikotokea Uislamu ulikuwa mgeni kabisa. Tukisema Uislamu ulikuwa mgeni, ikiwa na maana kwamba dunia ilikuwa imefunikwa na kugubikwa kiza cha kijahili. Zamani watu walikuwa katika namna hiyo, walikuwa katika mazingira hayo. Ujinga ulitanda katika kila maeneo. Ujinga ulitanda katika mwenye haki ya kuabudiwa. Watu walikuwa hawamjui hasa nani wa kufaa kuabudiwa. Ilifika hatua watu walikuwa wanaiabudia miti. Ajabu, yani mtu na akili zake timamu akautafuta mti mkubwa kabisa akaugeuza kuwa ndiyo Mungu wake. Na watu walikuwa wanaridhika na hiyo hali na wakiamini kwa ibada zao hizo eti miti inaweza ikawanufaisha. Lakini haikuwa miti tu, Watu walikuwa wakiabudu mawe. Eti mtu anauendea mlima anakwenda kuugeuza kuwa ndiyo maabudi wake au muabudiwa wake. Lakini watu walikwenda mbali zaidi, wengine wakawa wanaabudu hata vyakula. Kulikuwa na mtu anaiabudu tende, eti ndiyo Mungu wake, na itakapomkaba njaa basi anamtaka radhi Mungu tende, anamgeuza kuwa chakula, anamla, alafu anatafuta Mungu mwingine. Lakini si katika upande wa ibada tu, bali kulikuwa na ujinga hata katika upande wa miamala mbalimbali ya zama hizo. Hakukuwa na miamala mizuri katika wakati huo. Miamala ya kijamii ilikuwa ni miamala isiyokuwa na maslahi kwa jamii. Miamala ya kibiashara haikuwepo miamala mizuri. Watu walikuwa wanaamiliana kwa njia za riba, watu walikuwa wanaamiliana kwa njia za wizi, watu walikuwa wanaamiliana kwa njia mbalimbali za udanganyifu. Dunia ilifika katika kuharibika huko. Lakini si hivyo tu, hata baadhi ya watu hawakuwa na thamani katika wakati huo, hususa watoto wa kike hawakuwa na thamani. Ilikuwa aibu mtu kumpata mtoto wa kike. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara minal qaumi bisu'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala saa ma yahkumun. Ilikuwa mtu akipewa taarifa mke wake amejifungua, lakini aliyezaliwa ni binti, basi furaha yote ya kumsubiri mtoto humuondoka, anakunja sura yake huku akiwa anajiuliza maswali, aendelee kuishi naye katika hali ya udhalili, hali ya aibu, au amzike akiwa mzima mzima. Hatimaye wengi walikuwa wakiwazika watoto wa kike. Hali hiyo ndiyo ilikuwa hali ya jamii ya kipindi hicho. Lakini fitna zilisambaa sana katika zama zao, zilitawala fitna. Sasa hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akaweka tone la nuru ya imani katika ulimwengu. Kilikuwa kitone kidogodogo sana kilichojikita katika shuka lenye kiza cha ujahil. Kwa Uislamu ulikuja ni kama kitu kidogo. Ndiyo hapo aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bada alislamu ghariba, Uislamu ulianza ukiwa mgeni, hautambuliki, anakileta kitu kipya na watu waliushangaa Uislamu kwa kweli. Lakini vile vile hata wale walioukubali Uislamu walikuwa ni watu wachache katika jamii ya watu wengi kabisa, ikawa ni kikundi cha watu wachache tu. Bada alislamu ghariba, Uislamu ulianza ukiwa ni mgeni kabisa. Lakini si hapo tu, walipohama Waislamu kutoka Makka hijra ya kwanza wakenda Habasha kule, ni kikundi cha watu wachache tu. Watu wakawa wanashangaa nini walichokileta katika jamii yetu hii. Lakini si hapo tu, wanahama Waislamu kutoka Makka wanakwenda Madina, ni kikundi pia cha watu wachache katika jamii ya watu wengi. Bada alislamu ghariba. Kiufupi, mutamassikuna bidini lislami kanu qalili, waliokuwa wameshikamana na dini ya Uislamu walikuwa wachache. Lakini kadri ya siku zilivyokuwa zinakwenda, kile kipande au kilaka cha Uislamu kikawa kinaongezeka na ule ujinga ukawa unafutika. Bahati mbaya, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Akaja kutuelezea ugumu wa muendeleo wa Uislamu. Hii ni bahati mbaya. Tunasema bahati mbaya ni kwa sababu mambo yanataka kubadilika, sababu ulivyokuja Uislamu ukiwa mgeni, baadaye ukawa una uwenyeji mkubwa, lakini Mtume anasema wasayaudu kama badaa ghariba. Huko mbele ya safari, pamoja ulianza kuwa mgeni, ukaja ukatanuka na ukaongezeka, lakini utakuja tena mbele ya safari utakuja kuwa ni mdogo sana. Wasayaudu kama badaa ghariba, na utakuja kurudi kama ulikotokea huko ukiwa ni mgeni. Ugeni wa hapa sasa una maana nyingine. Ile maana ya kwanza ulikuwa ni ugeni wa kutambulika, ugeni wa wafasi wa Uislamu. Lakini huu ugeni wa awamu ya pili sasa, wasayaudu ghariba, wasayaudu kama badaa ghariba, utakuja kurudi kuwa mgeni tena kama ulivyotokea huko. Ugeni huu wa qillatul mutamassikina bidini lislam, huu ni ugeni wa wale wanaoshikamana na mafunzo na maelekezo na tamaduni na taratibu za Uislamu wenyewe. Hata kama litakuwa ni kundi la watu 100, lakini watakaoshikamana na huo Uislamu wenyewe watakuwa ni wachache sana. Wale watakaoshikamana na ule Uislamu wenyewe watakuwa ni wachache sana ukilinganisha na lile jopo la hao Waislamu wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukawa umekaa na kikundi cha watu 100, lakini wenye kushikamana na maagizo na mafunzo ya Uislamu wenyewe utakuta ni watu wawili tu. Huu ndio ugeni aliyoukusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mwisho akaja kusema fatuba lilghuraba, kheri nyingi. Ili neno tuba lina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza unaweza ukasema kheri nyingi, na tafsiri ya pili unaweza ukasema hiki ni kitengo maalum, ni mti katika miti inayopatikana peponi huko unaitwa tuba. Sasa fatuba, ule mti wa peponi, lilghuraba, utawathibitikia wale wanaoitwa ghuraba. Wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walimuuliza mwalimu wao, akina nani hao ghuraba ya Rasulallah? Akawaambia, alghuraba ni wale ambao kazi yao kutengeneza na kurekebisha yale yote ambayo watu wameharibu kutokana na ujinga waliokuwa nao. Kupitia hilo sasa, jukwaa hili ndugu yangu katika imani, kwanza limekuletea kwako mbele yako maono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Uislamu ulikuwa mgeni ukatanuka, na sasa Uislamu umekuwa mgeni. Tumekuja kukuthibitishia hiyo hali iko kweli, pamoja na kuwa Waislamu tuko wengi sana, lakini ukitazama athari na mafunzo ya Uislamu yamebaki kuwa ni machache sana kwa watu wachache sana wanaoishi Uislamu. Labda nikupe mfano wa hiki ninachokueleza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameeleza miaka 1000 na iliyopita huko katika ashrati saa, alama za kiyama. Aliwahi kusema inna baina yadai saa fitana kaqita'i llaili lmudhlimi fal qa'idu fiha khairun min alqa'imi walqa'imu fiha khairun min almashi walmashi fiha khairun min as-sa'i fakassiru qisiyakum waqatti'u awtarakum Wadhribu bisuyufikumul hijarata wa in dakhala baghiyun ala ahadin minkum falyakun ka khairi ibnai adama idh qala li akhihi la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa anatupa maelekezo na angalizo za ashrati saa, akisema kwamba zikibaki siku chache, ukibaki muda mchache kiyama kiweze kuingia katika jamii, fitana, kutakuwa na fitna mbalimbali katika jamii. Fitna za hapa zina maana ipi? Fitna ni ile hali ya kutatizwa jamii, wakatwishwa jambo zito kiasi ambacho likawa limetengenezwa, limebuniwa kwa lengo la kutaka kuichanganya jamii, asijulikane mkweli ni nani, asijulikane muongo ni nani. Anaweza akatwishwa mtu kashfa fulani ya wizi, anaweza akatwishwa mtu kashfa fulani mbaya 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 inayoharibu utu wake, inayoharibu murua wake, inayoharibu maisha yake. Na likabuniwa hili jambo katika sura ambayo kila mmoja anaamini kwamba kinachosemwa ni hakika kabisa, na hapo watu wataanza kutaka kuchukua hatua ya kumshambulia, ya kuanza kumtenga, ya kuanza kumtengenezea majina mbalimbali, na haki ikawa imefichwa na usiweze kubaini. Mtume anayatabiri hayo miaka 1000 na huko. Sasa akatoa miongozo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja miongoni mwa miongozo yake anasema, zikirushwa fitna hizo na zikasambazwa katika jamii, basi wewe ambaye imekufika hiyo fitna, imekufika hiyo taarifa, uko tayari kumshambulia ndugu yako, hapana, usichukue maamuzi ya kufanya chochote kile. Tulia. Kama ilikuwa umeketi chini usisimame, endelea kubaki hivyo hivyo inapokukuta taarifa hiyo. Na kama ilikukuta ukiwa wima umesimama, usipige hatua, baki hivyo hivyo. Na kama ilikukuta ukiwa unatembea hatua za kawaida, usikimbie, baki hivyo hivyo, ndugu yangu. Na kama kulikuwa na watu kwa zama zile Mtume sallallahu alayhi wasallam alitolea mfano wa pinde. Labda mtu alishachukua upinde wake na akachukua kamba kuipachika katika upinde, tayari sasa kuvuta mshale kuanza kumshambulia huyo ndugu yake, akiamini wazi kwa taarifa aliyoipata kuwa ni adui. Mtume anasema hapana, fakasiru qisiyakum, vunjeni, vunjeni, tafadhalini, vunjeni pinde zenu. Musiseti kamba kwa ajili ya kuwapiga ndugu zenu eti kwa sababu ya fitna mlizoletewa katika jamii yenu. Lakini kama mlikuwa mshaiseti ile mishale kwa ajili ya kurushia, hapana, fakasiru qisiyakum, vunjeni pinde zenu, waqati'u autarakum, na zile kamba zile za ule upinde wenyewe kateni, maana hata ukiweka chini yawezekana Ibilisi kwa nguvu yake, kwa ushawishi wake akakushawishi tu. Sasa katika kumkomesha Ibilisi, kata kabisa ile kamba yenyewe. Lakini yawezekana mtu alihamaki, basi akawa amenoa lile panga lake, limeshakuwa na makali, sasa anataka kumshambulia ndugu yake. Mtume anasema wadhribu bisuyufikumul hijara, uweni makali ya pinde zenu, makali ya panga zenu, kwa kuzipiga panga katika mawe. Ebu fanyeni mawe kuwa ndiyo huyo mliyekuwa mnataka kumpiga, msimdhuru ndugu yenu. Huo ni uadui. Lakini si hivyo tu, Yawezekana akatoka mtu hasa ndugu yako, Muislamu mwenzio, binadamu mwenzio, akaanza yeye kukushambulia. Yawezekana yeye hizo fitna zimemkaa katika kichwa chake, akakugeuza kuwa ni adui. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa in dakhala baghiyun ala ahadikum, kama ataingia muovu akamshambulia mmoja wenu akamvamia, wewe usirudishe, kaa kimya, usinyanyue mdomo wako, usirushe ngumi yako, bali fanya nini? Falyakun ka khairi ibnai Adama, awe kama yule mbora ya watoto wawili wa Nabiyullahi Adama alayhi salam. Yeye alifanya nini? Ndugu yake alipotaka kumshambulia alimwambia hivi, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin ilaika yadiya liaktulaka, ikiwa wewe umeshahamasika, uibilisi umeshakuingia, nafsi yako imeshakushawishi kunyanyua mkono wako kunidhuru mimi, basi wewe fanya, lakini ma ana bibasitin, sikuwa mimi ni mwenye kukunjua yadi ya mkono wangu ilaika, kukurushia ngumi wewe, liaktulaka, eti ni kudhuru na nikuue. Inni akhafu llaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Sasa swali la kujiuliza, tukirudi tuliposema bada alislamu ghariba wa sayaudu kama badaa ghariba, Uislamu umeanza ukiwa mgeni na huko mbele ya safari utarudi Uislamu ukiwa mgeni kama ulivyoanza. Ni nani katika zama zetu za leo ambaye yeye anajinasibu kuwa ni Muislamu lakini anakabiliana na mambo kama haya? Hakuna. Sote tumejibakishia Uislamu jina, lakini katika miamala yetu ya kibiashara, miamala yetu ya kiujamii, miamala yetu ya kiuongozi, miamala yetu ya kila namna ya kimalezi, miamala yetu katika kila nyanja, tumekuwa ni wageni kabisa. Uislamu umekuwa mgeni, hautambuliki. Ndugu yangu katika imani, nisichukue muda mrefu, nimekaa katika meza hii kwa ajili ya kukuletea maudhu inayosema ghurbatul islami fil asril hadithi, ugeni wa Uislamu katika zama zetu hizi tulizokuwa nazo. Haya ndiyo niliyokusudia kuyahudhurisha. Lengo na dhumuni ni kukuamsha ndugu yangu katika imani, tuutoe ugeni wa Uislamu tuliokuwa nao, tujifunze Uislamu tuujue, lakini sio tuujue tu, bali tuuambatanishe katika miamala na matendo na malezi yetu, ili tuweze kutimiza malengo aliyoyakusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.